Ushirikiano mzuri kati ya walimu na wazazi unatajwa kuwa ni chachu katika kuongeza ufaulu wa skuli mbalimbali hapa nchini, kwani huwajenga wanafunzi kusoma na kujifunza katika mazingira yaliyo rafiki. Uongozi wa shehia ya Chuini umesema umeenda mbali zaidi kwa kuamua kutowaachia wazazi na walimu pekee kufuatilia mienendo ya wanafunzi hao, kwa kuamua kutoa ushirikiano katika skuli zote zilizopo katika shehia hiyo. Wakizungumza katika sherehe ya kuwapongeza wanafunzi 16 waliofaulu michipuo katika skuli ya Chuini, viongozi hao wameelezea jinsi walivyoweka jitihada za kuhakikisha ufaulu hasa kwa michipuo unaongezeka na mikakati walioiweka kuhakikisha mwaka huu wanafaulisha zaidi.
Kwa mwaka jana tulikutana hapa kwa kuwapa vifaa walimu wa shule hii ili kuweza kuwasaidia kutoa ufaulu mzuri. Na kweli tulipita kwa wafadhili pamoja na wabunge na wawakilishi, waliweza kutugaia kompyuta pamoja na photocopy machine. Sasa kusema ukweli, vifaa vile tuliwakabidhi uongozi wa shule na wameweza kuvitumia vizuri, na ndio maana leo tumefikia kupata watoto 16 kuwapasisha vizuri. Awamu iliyopita kabla vifaa hivi walikuwa wanapaswa watoto mwisho 6, watoto 5 mpaka 4. Lakini tumeona kitu gani kilichosababisha ili kufaulu vizuri.
Kwa jitihada zetu sisi wenyewe wanakamati ambao ndo wazazi tunashughulikia watoto shule, tayari tunachukua jitihada mbalimbali ili kukabiliana na wale wazee, ili tunahakikisha kwamba wanafunzi wetu tunaweza kuwapasisha na kufikia lile lengo ambalo lilikuwa limekusudiwa. Malengo tulikuwa tumejiwekea mwaka jana tulipasisha wanafunzi 6 ambao wanaume 4, mwanamke mmoja. Nikiwa mimi vile vile ni mwenyekiti, bado nilikuwa mwenyekiti. Na kwa kweli tukapanga mikakati, na kubwa ilikuwa changamoto hapa, tulikuwa tukosa vitendea kazi kama printer, kompyuta, photocopy, tulikuwa hivyo vitu hatuna. Na tulifanya jitihada mbalimbali kama kamati tukavipata hivyo vitu na kuweza kutusaidia, na tumefikia nusu ya lile lengo ambalo tulikuwa tumekusudia, kwa sababu watoto 16 sio kidogo, hasa kwamba wale watoto wamepasi katika sehemu tofauti mbalimbali. Ukizingatia skuli zetu za jimbo letu la Mfenesini, hii ni skuli ya kwanza ambayo ilikuwa wametoa watoto 16.
Asiachiwe mwalimu peke yake shuleni, lakini hakikisha kwamba na wewe anaporudi unamsimamia. Kuna baadhi ya wazazi ni wazuri, wanapita hapa, wanatusaidia, wanasikiliza matatizo ya walimu, lakini kuna wazazi anapomleta tu darasa la kwanza, mara yake ya mwanzo kumwandikisha hapiti tena. Na hata akija na shida siku hiyo anakwambia, mimi sijui kama sijui anasoma darasa la 5 yule au la 6, lakini anaitwa Ali. Ali wapo wengi hapa. Kwa hiyo jitahidini kufuatilia wanafunzi ili tuweze kufanya vyema, hasa tukizingatia hawa ndio watakuwa walimu wa kesho, madaktari hawa hawa, maaskari ndio hawa. Kwa hiyo ni lazima kufuatilia maendeleo ya watoto wetu.
Sherehe hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo mwakilishi pamoja na naibu waziri wa ujenzi, mawasiliano na uchukuzi Mohamed Ahmad Salum, ambaye ametoa zawadi kwa wanafunzi hao kama motisha na kuahidi kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili skuli hiyo, pamoja na kutoa ahadi ya kumsaidia katika kipindi chote cha masomo mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi.
Kuna msemo wa Kiarabu unasema, man talaba al-ula sahara layali, mwenye kutaka kupanda na kufikia nafasi ya juu zaidi basi anatakiwa afanye nini? Akesha usiku. Na kuombeni sana muache mchezo, mweke msisitizo zaidi na mkazo katika masomo yenu. Wanafunzi, mko tayari? Mtafanya hivyo? Mnaniahidi? Hawa 16 mimi nitakuwa chini ya darubini yangu na kuona kwamba wanaendelea kufanya vizuri, na nitashikana na sheha na walimu wa skuli alizokwenda pamoja na mbunge na mwakilishi. Na mimi naomba sana, kama alivyosema mheshimiwa mbunge na mwakilishi, chanda chema huvishwa pete. Hawa na imani utawazawadia zawadi nzuri iwe kumbukumbu kwao, na siku utawazawadia, na mimi niko tayari kuja kuwazawadia. Lakini kwa vile hawa 16 mimi leo hapa na mimi katika zawadi nitawapa kila mmoja 30,000. Wanafunzi oye!
Kwa upande wao wanafunzi waliofaulu vizuri wanatueleza ni njia gani walitumia kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi.
Kilichosababisha nipasi mchipuo, kwanza ni bidii yangu. Pili, nilikuwa na heshima sana, naheshimu sana wazazi wangu pamoja na walimu wangu.
Nimejiweka vizuri na walimu wangu, kukaa nao kwa heshima, kaza uheshimu walimu. Halafu wewe mwenyewe uamue kusoma, ufanye ukae muda wako, utenge muda wako, utenge muda ambao wa kucheza, ukadurusu mabuku yako, ndio hapo utafanikiwa, na uwe usiwe na dharau.
Nimejipanga nishike nafasi ya kwanza katika shule hiyo na niwazidi wote.
Mwisho, unawaambiaje wanafunzi wengine ambao wanawaacha hapa au wanaokutazama Kupitia KTV TZ Online katika kuhakikisha kwamba wanakuwa na ufaulu kama wako.
Nawaambia wasome kwa bidii, wajikaze na wafaulu kama nilivyofaulu mimi.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.